Habari za Jumapili, mtazamaji wa Clouds TV, nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania ameutangaza mkoa wa Mtwara kuwa kitovu kipya cha ukuaji wa uchumi nchini. Taarifa kutoka studio inasomwa na Sofia Kesi.
Licha ya kubarikiwa kuwa na bandari yenye kina kirefu nchini Tanzania, umaarufu wa mkoa wa Mtwara ulibaki kuwa ni kilimo na uuzaji wa zao la korosho pekee. Hata hivyo, Mungu hakuuacha pekee, ameubariki na kuupa rasilimali kubwa ya gesi asili na mafuta na hatimaye kuingia kwenye historia ya maeneo muhimu duniani katika ukuzaji wa uchumi na maendeleo nchini. Ili jamii itambue umuhimu wa mkoa huo, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania anatumia fursa ya kukabidhiwa jengo la ghorofa 10 kuitangaza Mtwara kuwa ni kitovu kipya cha ukuzaji wa uchumi nchini.
Mtwara ndio kitakuwa kitovu kipya cha ukuaji wa uchumi hapa nchini, na ilibidi na sisi tuwe na jicho la kuona mbali kuhakikisha ya kuwa maendeleo haya hayakwami kwa sababu ya kutokuwa na huduma ya muhimu kabisa ya kifedha.
Jengo hilo la ghorofa 10 ambalo limegharimu shilingi bilioni 2.2 limejengwa kwa ushirikiano kati ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC na benki ya ABC katika eneo la Shangani mkoani Mtwara.
Kwa miaka 40, 50, ukiuliza National Housing tulifanya uwekezaji gani Mtwara, hamna uwekezaji mkubwa, na sio National Housing, taasisi nyingi za serikali. Lakini ndani ya mwaka mmoja na nusu uliopita miwili, miradi tulionayo Mtwara katika mkoa wa Mtwara inakaribia bilioni 30.
Kwa ujumla mradi huu wa Raha Leo umegharimu shilingi bilioni 11 na sisi tume contribute 58% ya mradi mzima. Na mradi wa Shangani sina namba kamili ya jumla ya mradi, lakini tumegharimu about 30% ya mradi mzima. Na nafikiri imeenda vizuri sana.
Mbali na mradi huo wa Shangani, benki ABC imeliwezesha Shirika la Nyumba la Tanzania NHC kujenga nyumba za makazi na kuuza kwa wananchi katika eneo la Raha Leo mkoani Mtwara.
Kutoka Mtwara na sasa tuelekee mkoani Arusha ambapo huko mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC umelaani kitendo cha kushikiliwa kwa watetezi wa haki za binadamu kwa siku zaidi ya 10 bila dhamana wala kufikishwa mahakamani huko wilayani Loliondo mkoani Arusha. Doto Bahemu anakuja na taarifa zaidi.
Hawa ni baadhi ya viongozi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao wanajitokeza kwa wanahabari jijini Dar es Salaam kutoa tamko la kulani kile walichokiita ukiukwaji wa haki za binadamu. Tamko hilo limefuatia madai ya wakili wao pamoja na watetezi wengine kuwekwa kizuizini kwa siku zaidi ya 10 bila dhamana wala kufikishwa mahakamani. Onesmo Ole Ngurumwa ni mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Hapa anabainisha kilichopelekea wenzao kushikiliwa.
Taarifa kutoka Loliondo zilisema wanashikiliwa kwa makosa ya kijasusi kwa kuwasiliana na mwanahabari huru, maana yake kwa lugha ya Kiingereza mwanabloga toka Sweden, Bi Susan Nordland, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuandika taarifa za ukiukwaji wa haki za raia na migogoro ya ardhi wilayani Ngorongoro, hasa hasa kule Loliondo.
Baada ya kupata taarifa hizo, mtandao huo ulimtuma wakili wake ambaye naye alikamatwa, kitendo walichodai kuwa kinakiuka kanuni za msingi za Umoja Mataifa za mwaka 1990 zilizopitishwa mjini Havana nchini Cuba.
Lakini pia kanuni ya 7 inaeleza kwamba inaitaka serikali kuhakikisha watu wanaokamatwa kwa tuhuma za makosa ya jinai ikiwa wamefikishwa mahakamani au hawajafikishwa wapate fursa na nafasi ya kuwakilishwa na wakili katika muda usiozidi masaa 24 toka walipokamatwa. Huko Loliondo ni zaidi ya siku 8 watu wapo ndani hawajapata wakili, hawajapata dhamana.
Tunamwomba Jaji Mkuu kutoa tamko kukemea vitendo hivi na ikibidi kuundwa tume huru ya kuchunguza swala hili la Loliondo na kule Zanzibar la kuzuiwa mawakili kufanya kazi zao na kuunganishwa na tuhuma za wateja wao.
Watetezi hao wanadaiwa kukamatwa wilayani Loliondo wakiwa katika harakati za kuwatetea watu 7 kutoka jamii ya wafugaji waliokuwa wakishikiliwa kwa siku kadhaa bila dhamana wala kupelekwa mahakamani.
Naamini wahusika wenye dhamana wameweza kulisikia swala hili.